Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa ambaye unanitazama leo hii, nina ujumbe muhimu kabisa katika maisha yako, na ujumbe huo unasema usipende kutangaza mambo yako ambayo bado hayajawadia, mambo ambayo bado hayajatokea. Kuyatangaza mambo yako ambayo bado hayajawadia unaweza ukasababisha mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni jambo hilo ambalo lilipaswa kutokea lisitokee milele. Jambo la pili ni hilo ambalo lilipaswa kutokea kutokea kwa kiwango cha chini, yani jambo hilo kutokea kwa kiwango ambacho si kile kilichopaswa kiweze kutokea. Mara nyingi sana watu wengi wamekuwa wakiyasimulia mambo yasiyowadia kwa watu wengine, mambo ambayo bado hayajawadia kwa watu wengine, na wakifikiri kama ni ufahari fulani, lakini wasijue ya kwamba inawezekana wanajiangamiza wenyewe, inawezekana wanajifunga wao wenyewe. Nimempenda Yesu kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 2 mstari wa 4. Yesu anamwambia mama yake, "Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia." Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa 4, Yesu anamwambia mama yake, "Tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia." Yesu alijua ya kwamba huu ulikuwa si wakati wake, ilikuwa si saa yake. Na ashukuriwe Yesu kwa sababu ni Mungu, alifanya, lakini hakuna madhara aliyotokea kwa sababu Yesu ni Mungu. Lakini hapa Yesu anatupa tahadhari kuto kuyafanya ama kuto kuyasema mambo yetu ambayo bado hayajawadia. Watu wengi wameumizwa, watu wengi wamefungwa, watu wengi wamejeruhiwa kwa sababu Mungu inawezekana alisema nao juu ya jambo fulani, inawezekana kuna mambo ambayo yalianza kutokea na bado hayajakamilika, lakini huyo mtu akayatangaza. Alipoyatangaza akafungwa. Mtu amenunua kiwanja hajajenga, anatangaza nimenunua kiwanja, anaishia tu hapo hapo, ajengi siku zote. Kwa nini? Kumbe alisema, na aliposema kuna watu wakamfunga. Mtu fulani inawezekana alifaulu masomo na akatangaza kwa watu kwamba nimefaulu na nimepata ufadhili kwenda kusoma nje, asijue ya kwamba anaoambia wanatazamaje hilo jambo ambalo amelisema. Mtu mmoja alisema, usiwaonyeshe watu mimba, waonyeshe watu mtoto. Kwa nini? Mtoto anapozaliwa, mtoto hafichwi, kwa sababu huwezi ukamficha mtoto, huwezi ukazificha zile kelele za mtoto. Lazima tu kelele za mtoto zitasikika. Mahali popote mtoto alipozaliwa, unasikia kilio cha mtoto, kelele za mtoto unazisikia, unamsikia mtoto akilia. Huwezi ukaficha sauti ya mtoto mchanga aliyezaliwa, lakini unaweza ukaificha mimba. Maana yake nini? Jambo ambalo bado halijazaliwa usipende kulitangaza, lifiche. Linapozaliwa lenyewe litajitangaza tu. Unapotangaza jambo ambalo bado halijazaliwa, jambo ambalo bado halijatokea, ni sawa sawa na kujitengenezea maangamizi yako wewe mwenyewe. Biblia inaweka wazi, inasema zamani hizi ni zama za uovu. Usimwamini kila mtu, kwa sababu hujui unayemwambia anapokeaje taarifa zako njema, unayemwambia anapokeaje hizo habari njema za wewe kufanikiwa, habari za wewe kununua kiwanja, habari za wewe kuchumbiwa, habari za wewe za kupata mchumba. Unafikiri unayemwambia anazipokeaje? Kuwa makini sana, hii itakusaidia, maana watu wengi leo hii wamekaa kwenye vifungo na mateso na maumivu kwa sababu mambo yao ambayo bado yalikuwa hayajawadia waliyatangaza kwa watu. Mahali fulani Yesu alimponya mtu, na alipomponya aliwazuia wale watu waliokuwa nao, akasema msimwambie mtu yoyote habari hizi mpaka saa itakapowadia. Jifunze kuficha mambo yasiyowadia kwa wakati huo, yafiche mpaka pale ambapo yatakapokuwa yamewadia. Kwa namna hii utakuwa na urahisi sana ya kuyafikia yale ambayo unatakiwa uyafikie, kwa sababu jambo lisilo kuwa tayari kutokea, ama jambo ambalo bado halijawadia, wewe tu kulitangaza unajitengenezea vita kubwa sana ambayo wakati mwingine unaweza usimudu kupambana hiyo vita. Mungu akusaidie na Mungu akupe mafunuo haya, na Mungu akupe mtazamo huu mzuri wa kuficha vile ambavyo bado havijawadia katika maisha yako. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.